What's up Buddhas? What's up buddies? Of course ni KZTV. Kama kawaida you already know what to do. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umebonyeza hicho kitufe cha rangi nyekundu ili kupata kisha ubonyeze kengele itakayojitokeza ili kupata notification kila tunapoweka dondoo. In case you don't know, niko pamoja, I'm with my Buddha from another mother. Huyu ni mshikaji ambaye namkubali sana, ni mshikaji ambaye anawachanaga watu sana. Wewe guess ni nani? Ni Freema Boy. Kutokana na nini? Kutokana na nyimbo zake nyingi sana ambazo na posti zake ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana leo hii tuko naye kwenye exclusive ya 257 kupitia Kelvin's Health KZTV. What's up Buddha?
Ya, poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Na kuona mzee umetokelezea.
Nipo tu natulia, unajua tena.
Okay.
Eh.
Au siku ya leo ina siku yako ikoje? Yani siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka dakika hii imekujaje, umeamkaje?
Niko poa, sijapoteza kitu.
Okay.
Nilikuwa na appointment na wewe, nimeipata. Na mishe zangu ziko poa.
Okay.
Yeah.
Bien Freema, wewe unaonekana ni msanii mwenye kuwapinga sana wenzako na kuwaponda ponda, yani kama hivi kwa diss fulani, akiwemo sana sana Mr. Champagne pamoja na Fizzo. Inakuwaje, kitu gani kinajificha kati yenu?
Hamna chochote kile. Mimi sidisi mtu hapa, nasema ukweli tu.
Okay.
Unajua ukisema ukweli kila siku yote inauma sana. Ya, yani ukweli wangu sometimes unakuwa unauma watu. Ya, sina bifu na Fizzo, sina bifu na Champagne. Yani ukweli wangu sometimes unakuwa na wauma. Yani, ya.
Ya, inaonekana sometimes mara nyingi unakuwa kwa mfano Fizzo akiposti kitu wala like, hapo like last time hapo ambapo Fariaz ametoka hapa kwenye msiba wa Bruno Sibavimbere, ulionekana kama kudisi fulani, afu baadaye akaonekana kama anakudisi kuambia kwamba familia F Triple F ambao ni Fizzo fans family walikuwepo na pia Bantu Boy family walikuwepo na Mugani family. Ikaonekana posti yako kama imemgusa fulani, ilikuwaje yani?
Unajua ile post nimepost niko na uhakika.
Okay.
Unajua Fizzo ni msanii ambaye angefika kwenye msiba wa memba angeonyesha kitu fulani.
Okay.
Lakini sio kusema eti kwa sababu nimeposti anafika na anakwenda Ulaya.
Okay.
Hapana. Wakati memba amepata tatizo alikuwa hajafika. Yeah, kwa nini sasa akaonyesha tena na kwenda safari ya nje ya nchi?
Okay.
Bo hiyo sisi mimi nimeona kwamba watangazaji hawakusema kitu, watu wenyewe wasanii wenzangu hawasemi kitu. Na mimi nikasema kitu ambacho nakiona kiko ndani ya moyo wangu. Sasa wewe unaweza ukatoka aje? Hapo unajua kesho ndio tunamzika sasa rais wetu wa muziki itakuwaje? Sasa ile imeonyesha ukweli wangu kwa watu fulani. Nikifikiri Fizzo kama kanijibu Fizzo vile amejibu kwa posti yangu. Na kama ametuma familia yake ni kwa sababu nimengoa na mimi kuposti.
Yaani wewe usingesema, usingeposta,
Asingetuma kwa sababu ilionekana kwamba tangia tokeo la marehemu alikuwa hajafika.
Okay.
Sasa wakati na posti imeongelewa sana, ndio mamake akakwenda familia.
Okay.
Sawa, nimefurahi kuona amenisikia.
Okay.
Ya, singesema angeenda.
Okay, mbali na hapo nikizungumzia kwanza posti yako ya hapa juzi ambayo kidogo imeleta utata kwenye industry ya 257 hasa hususan ulipoposti picha ya Natacha Ngendabanka au Natacha Labamba, uliweza kuposti picha yake na kuandika caption "I love you Natacha", na baadaye yeye akawa amekujibu kwamba "I love you too Benfrima". Ilikuwaje? Kuna kitu gani hiyo posti yako ilikuwa inamaanisha hicho kitu ambacho umekiandika au?
Unajua kuandika mtu Natasha. I love you Natasha.
Okay.
Yeah. Mimi na kitu ambacho nimekitia nimeandika kama anaandika vile, unaweza kuona mtu kama ni guu yako. Yeah, ni guu yangu. Yeah, mimi napenda gisi muonekano wake uko fresh. Yaani anafanana na ex wangu. Ex wangu tumependana naye awali. Anaitwa Sonia. Yeah, zamani huko.
So mamake mami.
Yeah, so. Lakini sasa kama nimeposti vile I love you, yani nikimuona tu nakuona kama vile da wanafanana kivile. Yani nikasema I love you Natasha anafanana na ex wangu.
Okay.
Nampenda sana gisi ipo. Yeah.
Yaani kule kufanana na ex wako ndio inafanya kama unampenda Natacha. Asingekuwa anafanana na ex wako ingekuwaje?
Napenda gisi alivyo.
Okay.
Ana weusi uzuri, ana mwendo mzuri, yuko poa.
Okay. Okay.
Yeah, ndio maana nimeandika I love you Natasha.
Okay. Mbali na hapo kidogo nizungumzie kuhusu muziki wa Buja Flavor. Muziki wa Buja Flavor ni muziki ambao ukitazama unajikongoja taratibu mdogo mdogo, unajivuta kidogo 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 kidogo. Uone si tatizo linaweza likawa ni nini na tatizo linaweza likawa wapi?
Mziki wa Buja Flava hatupendani.
Okay.
Wasanii hatuna upendo. Msanii, kwa nini mziki wetu unaenda unaringa? Kuna vitu kama tofauti vile. Cha kwanza, msanii mwenzako akitoa mziki hauwezi kutaka kushare.
Okay.
Hautaki kumposti, hautaki kusema big up, hautaki kusema kazi nzuri. Inakuomba nini? Inakuomba pesa kumposti. Wafanzi wako waone kama nao umesupport mziki wa mwenzako.
Okay.
Hapo sasa. Lakini wao wakitoa muziki wanataka wawasaidie kushare, wawasaidie kutangaza kazi yao.
Okay.
Kwa nini hawana upendo? Na mziki wa Burundi unaenda kwa kuringa aje? Hivi pasha kwa party, pako vitu, matimu.
Matimu. Okay.
Ya, unakutana wasanii wa moja wa moja. Tazama vizuri, show zote za La Costa ni wale wale.
Wakina nani?
Utakosa Vichou, au utakosa Fizzo, au utakosa Natasha, au utakosa Sat-B.
Aha. Okay. Okay. Okay.
Sasa wasanii wengine wako wapi wanafanya vizuri? Sasa La Costa tazama, pakikuja wasanii inakuwa ni wale wale. Hiyo kwanza inakuwa ni nini? Mkini tunaita ibintu vy'amacakubiri mu muziki. Uravye umuziki w'Uburundi ubu urimo ibintu vy'ukuvuga twe ibintu vy'amacakubiri mu muziki nyene kudakundana. Bitu bila hakuna kupendana, upendo hamna. Ya. Ya, upendo hamna. Sasa muziki wetu utafika mbele aje? Wakati Fizzo hawezi kuposti Sat-B, ama Sat-B hawezi kuposti Freema, ama Fizzo hawezi kuposti Freema.
Okay.
Ya, inakutana sasa sisi, lakini mimi navifanya kwa sababu napenda maendeleo ya muziki.
Okay.
Wasanii hawajajua hiyo kitu na hawajajua muziki wetu kwanza, hawajajua kutumikisha kwanza page Facebook, hawajajua Instagram inasaidia nini, hawajajua mitandaoni inasaidia nini. Wasanii wa Burundi sasa wanapokitaka tu promo, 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 wasaidie sana muziki wetu bila chochote kile. Hatupendani, tujue tufanye kitu gani, hakuna kitu kitaendelea.
Ah.
Tazama show zenye tunafanya hapa. Juzi awali palikuwa show za Dunda na Buja FM, palikuwa Warundi tu, hakuna msanii wa nje amekuwa, lakini watu wamekuwa kibao. Wafanzi wanataka kuja kuona fanzi wa fulani, fanzi wa Lolilo, fanzi wa nani, yani wanakuja ni wengi, wanakuja kuona muziki. Lakini sasa hizi show zetu hatujiamini. Kwani sasa unataka ulipwe ngapi? Hatujiamini kwanza sisi peke. Unataka wakupe ngapi? Sasa wewe unataka kuomba milioni wakati kushow unataka uite wa nje akusaidie. Sasa unataka uombe franga milioni wakati kushow haujazi. Kwa nini haujazi? Hakuna upendo. Watangazaji hivi wanapigana juu muziki wetu ufike mbali. Hivi naweza kusema thanks my radio ziko zinasaidia, ma TV mnasaidia sana muziki wetu unafika mbali.
Okay.
Sasa tukishasema vitu vinatuma muziki wa Burundi hauendi ni vingi sana. Lakini kikubwa tu waache ubaya, waache ubaya. Unakutana panakuja show tunamtaka Freema. Tunataka na unakataa kumuita Freema, unaita mwenzako. Sababu sa ubeste muziki, lakini hatuangalii kazi. Sasa hiyo tuiache, tufanye kazi vizuri, fulani akitoa muziki tujue kusupport.
Okay.
Yeah.